Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na shukrani za dhati zije kwako ambaye unaendelea kudropisha comment yako katika story mbalimbali zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Kama unakumbuka, takriban ni mwezi mmoja sasa umepita kutokana tulivyokutana ile story ya ndugu yetu Rajab Nasor ambaye ni mkazi wa jijini Mwanza mwenye umri wa miaka 20 ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu. Kama unakumbuka, watu wengi sana waliguswa kuhusiana na ile story ya Rajab, wakawa wanachanga pesa, akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo kina Wema, kina Dogo Janja, kina Zari, kina Lulu, watu wengi sana, kina Riyama Ali, watu wengi sana waliguswa. Pia mtazamaji wa Mwendokasi TV, watu wengi sana tuliona mchango wenu umefikishwa kweli, na tunashukuru sana kwa kile ambacho mlitoa, japo mtu anasema kwamba mimi nimetoa 1000, nimetoa 2000, sikufichi ndugu yangu. Japo mtu uliona umetoa ni kidogo, lakini nikwambie kile kidogo chako kimeweza kumsaidia mtu na ameweza kufikia hatua fulani ambayo hata sisi watu wengine imetupa matumaini. Na kama unakumbuka, aliweza kuchangiwa shilingi milioni 23 kama unakumbuka, baada ya mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo kuweza kusema pesa ambazo zimefika. Lakini baada ya pale tukaona akapelekwa hospitali na akaanza kupatiwa matibabu, kwa sababu awali tulikuwa tukifahamu kwamba Rajab anasumbuliwa na kansa ya mifupa. Baada ya kufika hospitali tukafahamu kinachosumbua ni kansa ya damu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu matibabu yakawa yanaendelea vizuri. Lakini mambo mengi sana yalitokea katika familia ile, tukaona kaka yake Rajab akaanza kumpiga Flora kutokana na kwamba eti wamechanga pesa nyingi, sijui zile pesa zinaenda wapi. Lakini tukaona baada ya pale Flora akawa amewakabidhi zile pesa, na mbali zaidi aliweza kuwatafutia nyumba. Kama unakumbuka, nyumba ambayo anaishi Rajab na mama yake pamoja na ndugu zake, si nyumba yao, ni nyumba ya mtu, na ile nyumba haina mazingira mazuri. Ni kwamba ile nyumba haina madirisha wala milango, nyumba hewa sio nzuri, na ukumbuka kwamba yule ni mgonjwa, anahitajika aishi mazingira mazuri, aweze kukaa katika makazi bora ili hata afya yake iweze kuwa nzuri. Sasa Flora aliweza kutafutia nyumba sehemu moja inaitwa Bwiru iliyopo jijini Mwanza, lakini tukaona mama yake Rajab akawa amekataa kuhamia, kitu ambacho alikielezea kwamba sijui ana mtoto anasoma sijui nini na nini, akawa ameshindikana kuhamia. Lakini tukajiuliza, Watanzania na wasiokuwa Watanzania wamejitolea kwa pesa nyingi sana, wameweza kumchangia yule kijana kwa ajili ya matibabu, lakini wameweza kumsaidia mbali zaidi. Pesa imepatikana nyingi, milioni 23 zinatunzwa kwa ajili ya matibabu, lakini wamemsaidia kuweza kumtoa kule ambapo wanaishi Isamilo, ni sehemu fulani milimani, wameweza kumpeleka sehemu fulani tambarale, akaweza kuishi mazingira mazuri, amewekewa nyumba, kila kitanda, kila kitu ambacho anahitaji kuwekewa kama mwanadamu ili kuweza kuishi katika mazingira bora na kuweza kumfariji, kama ambavyo unafahamu ni mgonjwa na anaumwa maradhi makubwa ambayo sijui tu ni kwa nini, na tunaona kama vile familia imeweza kumkatia tamaa. Sasa familia imekuwa kama vile inavutana vutana huku na huku, inataka zile pesa, na kama unakumbuka interview ambayo ilipita tulifanya na Flora, alisema kwamba zile pesa zinatakiwa zirudi katika taasisi ya Nitetee Foundation ambayo itaendelea kumhudumia Rajabu kwa matibabu na vitu mbalimbali. Sasa ile nyumba ambayo ilitafutwa, Rajab na familia nzima wakawa wamegoma kuhamia. Sababu ni nini? Zilijulikana kwamba oh, hatuwezi kwenda kukaa mbali, wao wanataka kujenga sijui nini na nini, lakini pesa ukumbuke zimetafutwa kwa ajili tu ya matibabu, si kujenga. Sasa tumebahatika kumpata mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo kuweza kuzungumza naye ile nyumba imekuwaje. Alituambia kwamba wana watu wengi sana wenye uhitaji ambao wanaweza kuwasaidia kawapeleka kwenye ile nyumba. Na good news kwa ambaye unaendelea kufuatilia Mwendokasi TV, kama unakumbuka story ya Asia ambaye tulikuletea, binti mwenye umri wa miaka 17 ambaye amekatwa, ni mlemavu wa miguu na mikono, alikatwa miguu yake na mikono. Sasa kitu kizuri ni kwamba Asia alikuwa anaishi milimani sana. Sikufichi, nimebahatika kufika kupaona mpaka nimejikuta natoa machozi kutokana na sehemu ambayo anaishi. Sasa tushukuru Mwenyezi Mungu, mkurugenzi wa Nitetee Foundation tuko naye hapa, tunazungumza naye, ameweza kumhamisha Asia, kumtoa kule milimani na kumpeleka katika ile nyumba ambayo alikuwa anaishi, alikuwa anatakiwa kuishi Rajab na familia yake. Sasa tuweze kumsikiliza, alafu tutafahamu kwa nini kwanza ameguswa na kumtoa Asia kule juu kumleta huku chini na si Rajabu tena. Kama ambavyo unafahamu, ile nyumba ilikuwa imetafutwa kwa ajili ya Rajab ambaye anasumbuliwa na maradhi ya kansa ya damu, na kama ambavyo muona familia imekuwa na mambo mengi sana, mpaka watu wengine wanasema ina maana familia imemgeuza mtaji, imemgeuza mradi. Ni mengi sana amesemwa, lakini tuko na mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lauwo ambaye yeye ndiye aliyefanya watu wengi tukamfahamu Rajab. Hakuna ambaye alikuwa akimjua awali, labda kama watu walikuwa wanamjua kwa namna nyingine, lakini kuweza kufahamu na maradhi yake na msaada aliopatiwa, ni kwanza tutangulize shukrani zetu za dhati kwa Nitetee. Karibu dada, mambo
Poa, habari ya kwako?
nzuri, jitambulishe kwa majina.
Mimi ni Flora Lauwo, mkurugenzi wa Nitetee Foundation. Ninafurahi kwa umoja huu mnaonionyesha.
Karibu sana kwa mara nyingine tena ndani ya Mwendokasi TV. Kikubwa ambacho tunahitaji kufahamu kwamba ile nyumba ulikuwa umeiandaa kwa ajili ya Rajab na Rajab amegoma. Ni kipi kimekusukuma umeshindwa umeshindwa kushawishi kwa ushawishi mwingine tena labda kusema ingekwaje na umeamua kumpeleka Asia?
Kwa kweli nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba Rajab anapata maisha mazuri kipindi hiki anachoumwa, kwa sababu madaktari walisema tumpe furaha kwenye maisha yake haya ambayo yanaumwa. Lakini vile vile na madaktari kwa sababu bado wanaendelea na vipimo na kujua Rajab anahudumiwaje, nikasema sio mbaya, kwa sababu inaweza ikachukua hata miezi 5, mwaka akiwa anaendelea bado kuumwa, hajapelekwa India au haijajulikana anafanywaje. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu Watanzania wamechanga hela kwa ajili ya Rajab, na hela ambazo wa familia ilikuwa imeomba shilingi milioni 11, lakini zikachangwa hela nyingi zaidi ya milioni 20. Sasa nikasema hii nyumba ni milioni 2,500,000. Vitu ninavyoviweka humu ndani havizidi milioni 3. Kwa hiyo jumla inakuwa kama milioni 6. Kwa nini nisitoe hizi hela nikamchukulia Rajab sehemu ya kuishi, akatoka pale ambapo hakuna dirisha, hakuna mlango, akahamia hapa, wakati huo akiendelea na tiba. Lakini kumbe mimi nilichokuwa nimekifikiria, familia ilikuwa haiko na mimi. Japo nilikuja na mamake mpaka kwenye nyumba nikamuonyesha, akaridhia, nikamwambia kuhusiana kuja kufanya usafi, tukawa tumemaliza vizuri. Mwisho wa siku nakuja kumwambia tuje tufanye usafi, akawa tena hayuko kitu kimoja na mimi. Kwa hiyo nikaja nikafanya usafi mwenyewe, nikaleta vitu, nikamwambia vitu viko tayari, funguo nimeacha kwa mwenye nyumba, kwa hiyo wewe utakapokuwa uko tayari kuhamia pale, we nenda. Kwa hiyo mimi nikawa nimemalizikia hapo. Lakini nimekuja kukaa zaidi ya siku 2 sioni tena akinipigia simu kama kawaida alivyokuwa ananipigia kila siku asubuhi na jioni kuniambia mtoto amelalaje, amemkaje. Rajab mwenyewe anasema mama mdogo nimekumiss. Kwa hiyo ikawa sasa imekuwa kimya. Nikajaribu kuwatafuta, nikamwambia mama, nini kinaendelea kuhusiana na Rajab kwenda pale? Akaniambia kwa kweli nitakujibu. Nikaona bado kitu kinazidi kuwa kirefu. Na huku nyuma nilikuwa na kesi na kakake wakati amenitishia. Kwa hiyo nilivyokwenda polisi nikawaambia pia kuhusiana na hiyo nyumba. Nikamwambia hii familia nimejaribu kwa kadri ya uwezo wangu, nimeweza kulipia nyumba, nimeweka kila kitu. Naomba kama inawezekana mnisaidie kuwauliza wana mpango gani. Kwa hiyo mama akaja polisi akaulizwa, akasema kwamba sisi hatuko tayari kuhamia huko. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya wao kukataa, na mimi nina wagonjwa wengi, kwa sababu wakati namfahamu Rajab nilimfahamu Ashur pia ambaye alikuwa ana saratani ya jicho na yeye, lakini naye nilimtafutia nyumba hivi kama nilivyomtafutia Rajab, na yeye akaweza kuhamia kwenye ile nyumba, anaishi na mama yake na familia yake. Lakini at the same time wakati namfahamu Rajab nilimfahamu mtoto mwingine ambaye ndio huyu binti ana miaka inalingana na ya Rajab ambaye anaitwa Asia. Asia kule ni milimani sana anapoishi, lakini binti huyu bado anahitaji matibabu. Lakini mbali na hapo ni bado ni binti mdogo ambaye ndoto zake ziko mbele kama za Rajab. Kwa hiyo nikaona hii nyumba isipotee bure, nimchukue yule binti na familia yake waweze kukaa kwenye hii nyumba. Lakini nikasali nikamwambia Mungu, labda kuna mahali nakosea, naomba nitakapokwenda kwa ile familia ya Asia nikiwaambia kuhusiana na hii nyumba, kwa kweli waniunge mkono. Kwa hiyo leo ndo siku ambayo nilikuwa nimepanga nimuite mamake, lakini Mungu alivyo ajabu, nimefika ofisini kwangu nikamkuta mama yake ananisubiri. Nikamwambia kuna hili, kuna hili, kuna hili. Huyu mama amelia kwa furaha, akaniambia siamini. Kwa hiyo ndo maana nimeweza kuwaleta, nimewakabidhi nyumba, wakae hapa, nyumba imelipiwa mwaka mmoja. Kwa hiyo nina imani Watanzania ni wamoja, lakini pia kwa sababu Asia ameshachangiwa, ana zaidi ya 500,000. Na nilivyoongea na mama ameniambia ana uwezo wa kufanya biashara, ana uwezo wa kuuza mchele, ana uwezo wa kuuza maziwa, na hiyo hela ikaendelea kujizaa, na ana kiwanja ambacho kiko tambarare. Kwa hiyo amenihakikishia ndani ya mwaka mmoja, kama Watanzania wataendelea kumuunga mkono, ndani ya mwaka mmoja atajitahidi akiondoka hapa aende kwenye nyumba yake, hata kama ni room moja ya tope, kuliko tena kule mlimani.
Kupitia Mwendokasi TV umetufahamisha kwamba kuna watu wamejitokeza kuweza kumsaidia Asia, na tukufahamishe tu sisi kuna zaidi hata ya Watanzania, kuna watu wa kutoka nchi mbalimbali, na utufahamishe kwamba kuna mtu amekutafuta anajitolea kwa ajili ya kumsaidia Asia miguu. Hilo unalizungumziaje?
Ni kweli katika wale watu ambao wamekuwa wakipiga simu na kufuatilia kwenye channel yenu ya Mwendokasi TV pamoja na hizi social network, kuna mtu alituma message akasema kwamba niko tayari kumsaidia huyo binti swala la miguu, naomba nipate gharama. Na huyo mtu yeye ni Mkongo wala sio Mtanzania. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani mpaka watu wa kutoka mataifa mengine wanaguswa na maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo bado tunaendelea kumfuatilia. Kwa hiyo ikitokea Mungu atakuwa amembariki huyu binti aweze kupata miguu ya bandia. Kwa sababu pia angepata miguu ya bandia akiwa kule mlimani, asingeweza kufanya mazoezi. Angepata miguu ya bandia akiwa kule mlimani, isingemsaidia chochote. Kwa sababu kama tu mimi mwenye miguu yangu kule mlimani pananishinda kupanda, sembuse mtu ambaye anatembelea miguu ya bandia. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu huyu binti kuingia kwenye hii nyumba. Kwa hiyo yawezekana Mungu alikuwa amepanga huyu binti ndo aje hapa na Rajabu aendelee kuhudumiwa anavyomhudumia familia yake. Huwezi kupingana na mipango ya Mungu. Mimi kila kukicha huwa ninasema Mungu ndo atakayepanga na Mungu ndo ananiongoza.
Sasa umefikia hapa kwa swala la Asia na umemsaidia, amepata nyumba ambayo alitakiwa kuja kuishi Rajabu. Unadhani sasa kwa Rajabu umejitoa kabisa, hutorudi au itakuwaje?
Mimi ni Mtanzania. Hili ninalisema kila siku. Mimi ni Mtanzania. Rajabu nimeanza kupata vitisho, lakini sikukata tamaa. Bado nilikuwa naendelea kumsaidia, bado nilikuwa ninata moyo wa kumsaidia Rajabu. Lakini kitu kingine ukiangalia yule mtoto sasa hivi wamekuwa na, yani ile familia imekuwa na washauri wengi, lakini imekuwa na watu wengi wanawasaidia. Sikatai na furahi kwa sababu nilivyomkuta na sasa hivi ni vitu viwili vikubwa tofauti. Japo ile familia sasa hivi inaniona kama sina tena thamani, lakini ninapenda wakumbuke kama nisingemuona yule mtoto mimi nikaweza kumleta kwenu, hakuna mtu alikuwa anamfahamu. Ndio hata yawezekana kuna mtu mwingine angeweza kumleta, lakini wathamini basi, waangalie kwamba ndio Flora na mapungufu, labda alimhudumia vibaya au labda alifanya kitu kibaya chochote, lakini kuwe na ile shukrani kwamba bila Flora Rajabu hakuna ambaye alikuwa anamfahamu. Ameteseka pale ndani miaka 4. Ndani ya miaka 4 kwa nini watu wakwe wameenda kumuona pale? Na ninapenda tu kusema kwamba mimi sijajiondoa kwa Rajabu. Yule bado ni Mtanzania. Wakihitaji mimi nimuone Rajabu niko tayari. Wakihitaji nipande pale kwenda kumsalimia Rajabu niko tayari.
Asante sana. Sasa tuseme kwamba ikitokea sasa leo Rajabu anakubali kuhama kule, kutakuwa kuna uwezo mwingine wa kupata pesa kumtafutia nyumba nyingine?
Kupitia mimi kwa kweli naomba itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu sitaweza tena. Kwa sababu hela si wanazo. Hela wanazo familia, wana keshi milioni 12 ambazo ile zile nyingine zilizochangwa zimeingia kwenye nyumba na bado nina balance yao. Kwa hiyo bado niko mimi, Rajabu akipata shida nitamsaidia kwa njia nyingine, lakini tena kuhusiana na nyumba nitakuwa siko tayari. Lakini nashukuru, unaona kuna taasisi pia ambayo imejitolea, wanamjengea na wameshaanza kujenga. Nilivyoona kwenye social network kwamba tayari wameshaanza kujenga, wameshamwaga mawe, wameshapeleka vifaa. Kwa hiyo nina imani Rajabu baada ya muda mfupi anaweza akatoka pale wakahamia kwenye hiyo nyumba ambayo wanajengewa.
Una lipi la mwisho la kuweza kuiambia ile familia?
La mwisho, mimi ninaomba niwaambie familia zote za Kitanzania, hasa familia ambazo zina maisha duni, wajifunze kushukuru, wajifunze kusema asante, lakini vile vile wawe wanakumbuka kwamba kuna maisha zaidi ya hela. Hela sio kila kitu. Leo walikuwa hawajawahi kufungua akaunti, leo walikuwa hawajawahi kushika milioni, wameshika hela zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo wameona zile ndio kila kitu. Mimi naomba hizi familia jamani zibadilike, kwa sababu hii pia kwangu inaniletea changamoto. Hao wagonjwa wengine ambao nimewapata, watu wanashindwa kuwasaidia kwa sababu inaonekana Flora unasaidia, lakini mwisho wa siku familia zinakushinda, unawakabidhi hela na mwisho wa siku inakuwa ni ugomvi. Lakini kwangu mimi haijawahi kutokea, imetokea kwa huyu ambaye ndio familia ambayo imeniletea shida. Ninapenda niendelee kuwaomba Watanzania na watu ambao wote ambao wako Tanzania na walioko nje wasiniache, kwa sababu bado mimi ninafanya kazi ya taasisi, bado nina kituo cha watoto, lakini nimejifunza kwa asilimia kubwa sana kupitia familia ya Rajab.
Sasa la mwisho la kuwashukuru watu ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine wakaweza kumsaidia Rajab.
Kipekee mimi kama Flora Lauwo ninapenda nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu.
Ninapenda kwanza niwashukuru wasanii wakubwa wa Tanzania ambao wamesababisha hata nikajulikana kwamba nipo na ninafanya kazi za jamii. Kuna watu wengi wamenifahamu kupitia Rajab. Kwa hiyo ninapenda nitoe shukrani zangu kwa wasanii wakubwa kina Diamond, Wema Sepetu, Dogo Janja, Riyama, Lulu Nation. Kwa kweli ni wengi. Ninapenda tu nitoe shukrani zangu kwa Watanzania wote walioguswa kwa namna moja ama nyingine kumchangia Rajab, kumchangia Asia, kuchangia wagonjwa wangu wote ambao nawaleta kwao, akiwemo pamoja Ashir. Lakini zaidi ninafurahi kwa sababu pia kupitia hizi kazi ninazozifanya nimefahamiana na watu wa mataifa mbalimbali, watu walioko Marekani, walioko Oman, kwa kweli wametusaidia sana. Walioko Canada, nimejulikana, nimefahamiana na watu wengi. Mungu awabariki kwa kila mnachokifanya pale mlipotoa, iwe umetoa kidogo, lakini Mungu akaparudishia zaidi ya mara 700.
Asante. Shukrani sana mtazamaji wa Mwendokasi TV. Kama ambavyo umemsikia mkurugenzi wa Nitetee Foundation Bi Flora Lau alikuwa akielezea namna gani ambavyo ameweza kumpeleka yule binti Asia kwenye ile nyumba ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuishi Rajab, na sio kwamba amejiamulia tu kuamua kufanya vile, ni kutokana na mapokezi ya familia ya Rajab. Wao hawakutaka kuhamia kule na sababu zao kama ambavyo wamezisikia katika stories zilizopita. Lakini mimi nikwambie tu usikate tamaa kusema kwamba kwa tusichange tena sijui nini. Wote wana uhitaji. Mimi na wewe sasa hivi tuko hapa tunajiona tunatembea tunafanya nini, lakini nikwambie kuna watu wana uhitaji mkubwa sana. Muda wewe unawaza hujafanikisha yale mengi makubwa, kuna mtu hata lile dogo moja hajaweza kulifanikisha. Kwa hiyo kubwa zaidi tuendelee tu kuguswa na kumchangia kwa kile ambacho utajaliwa. Taji kwa mara nyingine tena nambari ya simu tuweze kufikisha michango kwa mtu ambaye anatazama Mwendokasi TV.
Asante. Namba zetu za simu ni 0759665555. Hizo ndo namba ambazo sasa hivi ni sitaweza tena kutoa namba ya familia moja kwa moja. Tutakuwa tunapokea michango kama taasisi, na taasisi tutakuwa tunatoa huduma kwa mgonjwa ambaye ni mstahiki.
Asante. Shukrani sana tena kwa kuendelea kutazama Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.